Students. Of course, ni kama niweke shule yako, 'cause apart from kusomea shule za huku, tunataka pia Mungu atufunze stuff fulani. So I'm gonna introduce, leo I'm gonna start from my left hand side. Yeah, I'm gonna start from my left hand side, and as we always say, ladies first. So we're gonna start with SeaniceMakena, yeah? Yeah, we're gonna start with SeaniceMakena. Shanice Primary School. Nini bio yao yenye niko nayo ni kidogo, si kazi zile zingine unasikianga sijui primary, secondary, sijui university, sijui nini. Bio yao ni kidogo, lakini they'll tell us more about themselves, yeah? So Shanice alienda Lakewood. If I say, should I call it primary ama niite nini? Yeah, Lakewood Premier School. Huko ndo alienda primary. Then high school akaenda Lakewood Emerald Senior Girls. True? Yeah, that is SeaniceMakena. And before niende kwa the next person, Shanice, tuambie something about yourself. Unajua mimi nimepeana tu a brief bio, jina yako, shule yako na primary. Tell us something about yourself. Ongea kwa ile kamera. Ile.
My name is SeaniceMakena. I study at the Lakewood Emerald Senior Girls High School. And one thing about me is that I love Jesus Christ as my personal savior. Thank you.
Wow. Wow, okay. Naomba utuambie uko form.
I am in Form 3.
Form 3.
Yes.
Unaenda form 3 next year?
Yes.
Wow, that's amazing. So still on my left hand side, tutaenda kwa Eugene. Eugene also went to Lakewood. Yeah, Lakewood Premier. And high school akaenda Ringa High. Ringa High, Ringa Boys. Yeah, Ringa Boys. So Eugene is going to tell us something about himself. Alafu atuambie ako form ama anaenda form. Eugene?
Hello, I'm EugineOwino, a student at Ringa Boys High School. I'm in Form 3 heading to Form 4. Something I want to tell you is that high school life needs one to be focused. Yes, because some people are dropping out of school, so you must be determined. So you must be determined to finish what you had started. Yeah, that's all. What I want to say.
Wow, thank you very much. That was Eugene, and I'm going to go to my right hand side. And my right hand side, of course, oh, sorry. Mtajua ni 1st of December. So, okay, on my right hand side, Tanzania, of course, ladies first. So we have Lois.
Yeah.
Lois also went to the same primary. Let me just call it primary. Lakini ito Lakewood Premier. Alafu high school ako Moi Girls, Nairobi. So Lois, tell us something about yourself. Ile kamera.
Hi everyone, my name is Lois Wairimu. I am a student at Moi Girls School, Nairobi, and I am going to Form 4. I love Jesus and I am so thankful for this opportunity, and I can't wait to tell you more about high school. Thank you.
Wow, that was Lois. Thank you very much, Lois. And my next guest, yo, Leo. My next guest is Michael. Also went to the same Lakewood Premier. Alafu high school ako Obera Boys. So atatuambia boys ako form na atuambie something about himself. Welcome.
Okay, my name is MichaelOtieno. I'm a student from Obera Boys High School. So I'm heading to Form 4. And the thing I want to tell you guys, love God. That's all. That's love God.
Okay. So leo sitaki kufanya anything ikuwe nini. Just feel free, yeah?
Yeah.
So leo we're going to talk about high school. Tunajua of course walifanya KCPE, KCPE ika results zikatoka and they're waiting to know where they're headed, yeah? Na kuna ule labda anakaa pale ako like, sasa mimi sijawahi enda like boarding school, high school, sijui vile high school inakuanga, I don't know what to expect, sijui hata nataka kwenda wapi na wapi na wapi. So we're going to start there. We have a lot to talk about high school. We're going to talk about how cool is high school? What is that one thing that is fun about high school? So you'll each tell us what is fun about your school, mtuambie, and also give us a reason. Give them a reason. Mwenye ako kule home na labda anataka ku join shule yenu. Give them a reason to, you know. So we're going to start with that. Leo kuna mambo mingi ya kuongelea. High school has a lot of stuff to talk about, yeah? So we're going to start with how cool is high school?
Yes.
Or what is one thing you love about your school? Tuanze hapo. So we'll start with you. What is one thing you love about your school?
I feel like high school is how cool you make it. It's all about the life you live. It's all the choices are at your disposal. You get to choose what you do, but that is something that is, you have to take care of that, because all the choices that you make Drive who you will be at the end of the 4 years, you know? So I think one cool thing about my high school, maybe about all high schools, is the fact that you have that freedom to choose the life that you want. And at most times, most of us will opt for the good reasons.
And okay, before tuendelee kwa the next person, umesema one thing about high school is that you're able to choose the life you want. Kuna ule mwenye ako pale anashindwa, okay, how do I have the freedom to choose the life I want? Na hapa niko na mwalimu hapa. Asubuhi niko na mwalimu, usiku niko na mwalimu, sijui nini niko na mwalimu, unaona?
Yeah.
Okay. Naambiwa before we explain hiyo, naambiwa na director wangu ni take a breather kidogo, alafu ndo tukirudi kama kuna msee bado hajaingia, maybe from your school or your friends, ako ameingia.
Yeah.
I'll say this again, our SMS number is 22914. Kimbia saidi to your Facebook ambayo ni Mwangaza TV and we are live. Leave your comment hapo na nitaisoma. Our YouTube page is Mwangaza TV Kenya. But sasa tunaenda top of the hour break, but tutarudi, tukirudi next, we'll continue with our topics. Usiende mbali.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Je, umekuwa na hamu ya kumiliki shamba lako? Wakati ni sasa. Provision Land and Properties Limited wanakutangazia uuzaji wa ploti eneo la Matuu, dakika 10 tu kutoka barabara ya Kivandini Masinga Bypass. Ploti za 50 by 100 unauziwa kwa bei nafuu ya shilingi 250,000 pekee ukilipa cash. Pia tuna mpango wa malipo ya polepole ukiuziwa kwa shilingi 285,000. Unachohitaji ni kulipa deposit ya shilingi 100,000, kisha balance ulipe kwa muda wa miezi 6, na ukimaliza unapata title deed yako katika muda wa kipindi cha wiki 2. Ploti hizi ziko katika eneo lenye miundo mbinu kama vile shule, kanisa, barabara nzuri na kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wako. Pia kuna maji na stima. Mchanga eneo hili ni bora kwa kilimo, na sasa hivi shamba hili lina mapapai. Kwa habari zaidi na maandalizi ya kwenda kutazama ploti hizi, tembelea afisi za Provision Land and Properties Limited mjini Thika, jumba la Claiborne Towers, orofa ya 5, room number E9, mkabala na Safaricom Customer Care. Au unaweza ukapiga simu kupitia 0797 331 355, 0797 331 355 au 0727 774279, 0727 774279. Provision Land and Properties Limited, we promise we deliver genuinely.
Kampuni ya Kemuma Engineering System ni kampuni tajika ya uuzaji wa bidhaa zote za umeme. Kemuma Engineering System pia wanakuuzia bidhaa na vyombo mbalimbali vya usalama kama vile kamera za CCTV aina tofauti tofauti, battery, inverters na fire extinguishers kati ya zingine kwa bei nafuu. Kemuma Engineering Systems pia wanakuwekea ua la umeme kudumisha usalama na vile vile access control kwenye afisi na biashara. Zaidi ya hayo, wanaweka milango ya remote na huduma zingine nyingi za usalama. Kampuni ya Kemuma Engineering System imekuwa ikitoa huduma kwa wateja kwa zaidi ya miaka 10 nchini na mataifa ya mbali ya Afrika Mashariki na imepokea tuzo kwa huduma bora. Tembelea maduka yetu ya Kemuma Engineering System jijini Nairobi, eneo la Kamae Road kutoka Luthuli Avenue kwenye jumba la Nyandarua House, orofa la pili, room number 204. Pia unaweza kuwatembelea katika tawi la Kema, Gaborone Road, karibu na mkahawa wa Sagret katika jumba la Pwani Guest House ground floor. Eneo la Kasarani wanapatikana Max Plaza ground floor mkabala na kituo cha polisi cha Kasarani karibu na benki la Family. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Kemuma Engineering System kupitia 0721250846 ama 0712828896. Kemuma Engineering Systems Security at its best.
Unatafuta vyombo vya muziki? Naam, usitafute tena. Smart Search Limited ni suluhu lako. Tuna vyombo vya muziki aina zote: power mixers, speaker cables, microphone cables, amplifiers, drum sets, condenser microphones, speakers, keyboards, microphones aina zote, guitars na accessories zingine nyingi. Kwa habari zaidi tupigie simu kupitia 0720 046 100 au 0739 046 100. Smart Search Limited, your trusted sound partner.
Njooni tuungane tumsifu Mwenyezi Mungu kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 ya jioni hadi mida yake ya saa 6 usiku.
Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu tu.
Mwangaza TV inakuletea wakati wa kipekee wa kumsifu na kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kushirikisha bendi tofauti za kumwabudu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ni kila siku ya Ijumaa, tazama Sifa Night ukiletewa na Carol Washama.
Waliotaka kutuumiza sisi, waliotaka tuaibike, wao ndio watakaoaibishwa katika jina la Yesu Kristo.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Yes, welcome back, guys. That was a short break, yeah, and we are back to continue with our discussion. So before tuende break, nimeuliza guest wangu, what is the most fun thing about the school? Ni nini ile yenye anasikianga anarudi shule anafurahia juu ya hiyo? And Alois was telling us something about something that is fun about the school. Unaona? And I'm sorry I did cut you short before tuende break. So yeah, endelea sasa.
So I was saying that I think the most fun thing about high school is that you get to have freedom at your disposal. You get to choose what to do, but you have to be wise in everything that you do, because you know the freedom that you have can lead to either positive or negative outcomes. And I think that is one very nice thing. It's like it is giving you a platform to be an adult, but you have protection, you know? And I think that is very nice. Yeah.
Okay. Yes, tell us. Yeah, tell us something about something that is fun about your school.
So funny thing about our school is that there's no bullying. Yani you be yourself. So hakuna nini, inaitwaje, hakuna distractions. Ukisoma usiku unasoma poa, hadi mabesti ni wapoa, wana hakuna kupigana kitu kaa hiyo. Yeah.
Okay. Shanice, tell us something that is fun about your school. Kitu yenye inaweza fanya mtu ako kule na alimaliza class 8 akapata marks zake atake kuenroll to your school.
All right. Okay. So we have high school. Now, high school, this is a place where you meet people from all walks of life. You know, people from all parts of the country. So high school is a place where you need to simply know yourself. That's what I can say. Because you'll meet people with different character traits from yours. You have to learn how to live with them. You have to learn how to cope with them, and you have to learn how to fight.
Because high school is simply a preparation for the future adult life, whereby you are not in, your parents are not always with you. There won't always be somebody there to guide you on what to do at what time. So you have to be responsible. As my friend Lois has said, it is freedom that comes with responsibility that is training you to how you're going to lead your future life. So one fun thing that I love about my high school is that we have supportive teachers. That's what I can say. And that is something that can make me to advise people to come to my high school. Because you'll find that there are teachers who are supportive. There are times when you'll be low. It's very normal, especially for teenagers. They tend to have various issues. But then we have teachers in the right way, teachers whom we feel free with, teachers who hold our hands even when we are at our lowest. And I think that's the best thing about my high school.
Wow, thank you very much. You guys mmesikia, so if you're there and you're looking probably for a school to go to, umejua mahali utaenda. Yes, Eugene, tell us something about your school.
Okay, thank you for giving me this opportunity. Once again, my name is Eugene. I'm honored to be here. So one funny thing about high school is that don't degrade yourself because of your KCPE marks. Because in our high school, there's a certain student who had 300 marks, and he always scores A plain in our school. So he's very competitive and he makes us burn our midnight all through the day, at night. So I'd like to support my friend Mike, what he has said that high school there's no bullying. Yes, it's when I was a Form 1, I was welcomed. I was greatly welcomed in our school. Our teachers are very supportive. Our fellow students are very supportive. Very supportive. I'm greatly honored that in our high school I'm continuing my passion of drama and music life. It's very nice to be in music. So high school is very nice. You just have to cope with everyone, cope with your teachers, and work hard. That's all I will say. Thank you.
Okay, thank you very much. I hope you guys mmesikia what is fun about high school. Unajua, nimeuliza hivyo 'cause kuna class 8 alimaliza, kuna student alimaliza class 8 yake, si ndio? Na labda ako na ile uoga 'cause hajui vile high school iko. You know, kuna kuwaga na, nitakwambia aje? People think, or a lot of people think that high school is full of bullying. Unaona, ati unaweza ingia shule 'cause as Shanice has said, Shanice amesema, ukiingia high school you meet people from all over the nini, the country. Haujui unapata huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkisii, huyu ni mnini, huyu ametoka familia tajiri, huyu mwingine ametoka familia haina pesa, unaona? So watu wengi hudhani ukiingia high school kutakuwa na ile discrimination because probably of your religion or your background or where you come from, unaona? But guys, mmesikia, high school is not about, it's not all about bullying and it's not about bullying. Kuna stuff mingi sana zenye ukiingia high school unaweza fanya. Apart from that, yeah, ukimaliza class 8, that was how many years ago?
2 years ago.
Yeah, 2 years ago. Na ni 3 years ago, yeah? Yes. Oh yeah, 2 years ago na 3 years ago. Mkimaliza high school, that was 3 years ago, kulikuwaga na the expectations you had mkiingia. Unaona? Na probably labda time yenye mlifika huko ilikuwa like, oh, kumbe this is not whatever I expected is not whatever is happening. So you guys are gonna tell us your expectations ilikuwa gani ukijoin ile ndo unaingia form 1, umefika hiyo shule uko like, labda ulikuwa una expect ukifika hakunanga labda kukula githeri ama hakunanga kukula mchele ama breakfast sijui mnafanyanga nini na nini, alafu time ulifika hiyo shule ukapata aya, kumbe mambo ni tofauti. This time round I'm gonna start from my left hand side, yeah? Na tutaanza na Eugene.
Yes.
Si ndio? Utuambie what were your expectation ukijoin Ringa Boys, alafu ni nini ulipata tofauti from what you expected?
I think that's very true. When I entered high school, that feeling when my mom left me, I felt like crying. That's very true.
Everyone does.
Yes, that's Just feel like crying.
Wallahi, everyone does.
And when you're given pocket money, you just feel like you can't eat the school food, that githeri, that you tend to be so rich. But after 1 week, you'll just cope with high school life. When will that be that poor, not that poor, poor as in poor. You can be sent pocket money by your parents, but you must live. Yani when I entered high school, I had my cousin, so he had to show me some ways on how to live in high school. So he was the one who was guiding me through the school.
Was the one who kept my pocket money until he finished. Now I'm independent in that school. So it's very fun to be in high school. Yeah.
Okay, and another question before to Rushe Shanice. Ukiingia Ringa Boys, yeah? Ndio hiyo umeingia form 1.
Yes. Yes.
Ni nini hiyo yenye ulikuwa unadhani hufanyika high school, alafu time ulijoin ukapata aya kumbe hii kitu haifanyikagi high school, ilikuwa tu thoughts zangu?
What I can say, it was just bullying. Time nilimaliza class 8 nilikuwa naogopa sana. Vitu naambiwa ati watu wanabuliwa huko high school. So ilibidi tu ni cope up. But tension sasa, hiyo time na travel naenda hivi, manze na feel awkward. Yes, because the humor imechange, atmosphere imechange. So time niliingianga hivi sickness ikanipata, but kulikuwa na nini? Kulikuwa na sanatorium shule, so I had been treated. And I stayed like one week, then nilirudi nyumbani, alafu nikarudi shule sasa. Yes.
Okay, Shanice. Yeah, tell us something. Wewe ulikuwa unajua hii kitu lazima itafanyika high school. Mimi nikiingia, alafu plus vile ulikuwa unaambiwa na watu ukiingia high school sijui utapata kuna mwalimu ule mkali, sijui utapata form 4 sijui wako hivi nini nini. Ni nini hiyo ukiingia ukijoin high school ulikuwa ndani itafanyika na after umejoin haikufanyika?
All right. So you find that at times, after you complete your KCPE examination, the result comes, the school comes, and all. So the people, there are always people to discourage you. Some see it as encouraging. So people will tell you things like you'll find bullying there, theft, rude teachers, you'll find rude students. But that's one thing that I never found in my school. There is no bullying. The students are very friendly, actually, and the teachers are even more friendly. So that sometimes people tend to discourage those who are going to join high school. And you never actually realize that it is you now in the battlefield alone until that time when your parent actually exits the compound. And you realize that it's now time to adjust. It's now time to fight for myself. A 4-year battle, which is never easy, but by the grace of God, we are still managing. Yeah.
Wow, thank you very much. Lois?
Oh, okay. That's a nice question. I remember that day when my sister hugged me and left, and you know that feeling of, oh my God, I'm not going to see her again after a couple of weeks. And I remember that day I was welcomed by scouts in our school, and after I made my bed, I just sat there thinking, what does high school hold, you know? Because between me and my siblings, or rather the people in the family, there's a huge age gap. I think I came later on, so how high school was during their time is definitely not how high school is during my time.
True.
And things like bullying, theft, they are at a minimal right now. I can say there is a strict no bullying policy in my school, and that is something that was giving me restless nights. Like, I was wondering, how will I cope up with bullying? How will I make new friends? And that's something that was posing a very hard challenge to me. But immediately I joined, and after 3 weeks, I think I was good to go. Yeah.
Wow. Yes.
Okay. I don't have much to say, but to repeat what my best friend has said is that the first day I went to high school at Obera Boys, I thought my friends used to tell me that there's a lot of bullying, that you're told to go, come here, wash me clothes, vitu kaa hizo ndio walikuwa naambiwa. Lakini vile nilifika huko nikaona kumbe huko mabeste ni wazuri, teachers, no, sorry. My best friend used to tell me that teachers at high school, they're so rude. They can beat you anytime, any like beating you like killing you. But I stood up, be myself. I used to pray. So yes, that's all.
Okay, wase mmesikia. So if uko huko home na labda unadhani kuna zile vitu umeambiwa high school inakaa ama high school iko ama high school iko hivi sijui nini nini nini. Au umesikia Lois amesemaje? The way high school ilikuwaga huko nyuma, probably mwenye anakwambia kuna miaka 30. Walai, probably mwenye anakwambia high school, ukiingia high school kwa mgumu.
High school kuna wizi, high school kuna bullying, high school kuna hii. Probably mwenye anakwambia hivyo akona miaka 30 ama alitoka high school like 7 8 years ago. So unajua labda nadhani the same way tuliacha high school ama tukitoka, it's the same way it is, unaona?
Yeah.
So unapata labda huyu class 8 ako discouraged, ako like, mimi actually sitaki kuenda kwanza high school boarding. We're gonna get to that. Watu huogopa sana high school boarding cause wanaona, okay, ndo hiyo nimefika shule, mama ameenda, dada ameenda, sistangu ameenda, so it's me and strangers. Especially ka you don't have a family member huko, so it's me and strangers. I don't know no one. I don't know who is sleeping kitanda ya chini. Siku hizi si bado ni vitanda za chini?
Yeah.
Si ni wazee. Msione aka kasura hapa mnasema msione aka kasura alafu mnasema huyu mtu alitoka high school juzi. Hapana. Unaona? So kuna unapata mtu anasema mimi naogopa high school boarding, nani aliniambia nikienda high school boarding vitu zangu zote zitaibiwa. Sijui nini itaibiwa, sijui nini because when I was joining high school, mimi personally, hii story ya nguo kuchukuliwa kwa hanging line ilikuwa, I don't know if bado iko. Bado iko. Na hii story ya umeenda kidogo kidogo kwa form 1 umeacha box yako open. Ukirudi unapata tissues hakuna, ama kama wewe ni msichana, especially a girls school, unapata pads zako haziko, socks zako haziko, unapata blouse yako haiko na ni mpya. I don't know whether it still happens. But okay, let's talk about the nini, how shall I put it? Let's talk about zile myths. Yeah, let me call them the myths. Myths about high school boarding. Let's talk about that. Because watu hudhani, I'd rather go to a day school, which is high school, because number one, sitabuliwa. Number two, I go home every day. Number three, food. Kitu mingi sana high school inakuwaga food. Vilio zenyu mingi zinakuwaga food. Number three, food. So let's talk about that. Wacha niweke ka a debate. So you guys are going to choose what you want to talk about, yeah? Wacha niweke ka debate. Do you think boarding high school is better than day high school?
Yes, I
You do?
do. Yeah.
So give us your motion. Tushaingia debate desk.
You know, I am actually a debater, so I guess I will enjoy this.
Give us your motion. Okay.
Yeah.
Okay.
The number one thing I consider when juggling between a day school and a boarding school is time. You know, because I compare myself with how I was in day school and how I am right now in boarding school. In boarding school, I have a lot of time at my disposal to study. And I feel like if you're a day scholar in high school, you have much less time to study than someone who is in boarding.
True.
I also remember in primary when we used to be told someone somewhere at a boarding school is studying and you go home and just watch TV till the end of the night. And I think time is precious, and boarding school utilizes time very well. So that's one pro about being in boarding school. Yeah.
Yes, anyone, just feel free. Sasa nimewaambia, sasa wacha niwaambie hivi, this is an open panel. Unaona vile mnakuanga na debate school shule, kuna kuanga na side ya yes na side ya no. We agree, we don't. Feel free. This is an open panel. So I'll repeat my question again for mwenye ako kule home, yeah? Hata mwenye ako kule home, by the way, you can also changia. Hapa tuna mix, unaweza pia changia. Do you think boarding high school is better than day high school or vice versa? Our SMS number ni 22914, Facebook page Mwangaza TV, YouTube page Mwangaza TV Kenya. Make sure umetuambia what are your thoughts. Tuendelee na debate yetu.
All right. So according to me, high school is high school, be it a day or be it a boarding. Although both sides have an advantage, but I will pick a side. The boarding session has a greater advantage because when you see everything that we do right now, we focus our eye at the future. So when I look at this student in a boarding high school, the student is all alone, without the parent, without a sibling, without a relative, without anybody to stand up for them. So this student, number one, will have to learn how to be responsible. Because if you are irresponsible, you leave your things anyhow, they'll get lost. Somebody will eventually come and pick them. If you are irresponsible in high school, people will take advantage of you and you'll find yourself falling into groups which you never wished that you would follow. Because if you are not responsible to watch the people whom you work with, then you'll simply land in a bad company.
Another thing, you have to learn how to survive without your parents, because at the university, your parent will not be there to fight for you. You need, in short, life in a boarding school, it helps one to learn how to fight for their space in the world. It helps you to, when you're left at school alone, you remember how you left home, the state in which you left your parent. You know, when you're in school, you're the only one who knows your dreams and your visions. You know how you left home, the state that your parents are in, you remember their struggle. So while you're at school, there is nothing that will distract you, and you'll have to fight for your space in the future. And that is why, for me, I prefer the boarding session. Though it does not mean that if at all you circumstances, we say circumstances make the man, perhaps you'll want to go to that boarding school, but then your parent cannot afford. You see, we have to learn, sometimes we have to cope with the circumstance. So if at all you are in a day school, or if at all you never found a space in the boarding section, do not be discouraged. There's still much hope to fight for your space in the future.
Wow. Okay. Anyone else who has something to add?
I think I can oppose them.
Mm-hmm. Okay. Tushaingia debate panel sasa.
Yes, I think
Okay.
being in day school is very fun. Yes, because in preps time, you can be in boarding school, but you're sleeping. There's no time which you're utilizing.
True.
You can just be sleeping.
True.
And then in your period of boarding session, you can be given a lot of punishment. So they're saying that you'll have a lot of time. I think you don't have a lot of time because when you're given punishment, you can work the whole day. So being in day school, it's very fun. And then some teachers can tell you to go and find out something. Being in boarding school, you can't find it. You just wait for the teacher to come with that information to you. Being in day school, you can just go and ask your parent your phone. You just Google what the teacher has told you. Yeah, I think it's very fun being in day school than in boarding school.
Yes, Michael, do you oppose or do you propose?
I oppose.
Uh-huh.
So, in the boarding section, you know, in the night preps, there's a time to read.
Okay. Mm-hmm.
So, you know, the students in the day school, people, they do not read, they sleep. But people in the boarding school, they have a little time to read, so that they can get more knowledge than that person in day school.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
I think I can support him.
Mm-hmm.
Being in boarding school, watu wako na njaa. Ukiwa home at least unakula unashiba. Unajua supper unaenda unakula nyumbani. Boarding students, when you come home, when you meet all of them, they say that they are given small portion of food. They come while they are very thin. But I think I'm not thin. I'm still in boarding. I'm still in boarding, but you know how to survive.
Hiyo tuachie watazamaji watatuambia.
Yes. I'm a form 4 and form 1s are in school. So I'll know how to organize them. Yes.
Okay.
Yes, thank you, thank you, thank you. I think you can give the proposals.
Okay.
Yes.
Okay, mimi I ain't gonna support any side. Mimi sita support any side, either boarding ama high school. The only thing I'm gonna say is, I think whether you're in boarding school or whether you're in day school, ina taking a discipline.
Yes.
'Cause, okay, let me say this, yeah. Unaweza kuwa uko day school na kuna mwingine ako boarding school, yeah?
Yeah.
And the only difference between the time you guys have ni ile time yenye mtu wa boarding ikifika 6 akiteremka kwenda supper, that is when mwenye ako day anaenda home. Unaona? Hiyo time yenye mwenye ako boarding atatumia amekula, amekimbia dorm, amerudi preps za usiku. Unapata also another difference is mwenye uko boarding utarudi preps classes. Na mwenye ako home, if this person is disciplined and if this person knows the reason as to why they're in school, atasoma pia yeye usiku. Kuna watu wako day school na wanaendanga all night. They are all nighters. Msee anarusha miguu kwa ndoo probably. Sijasema mrushe miguu kwa ndoo. Msee amerusha miguu kwa ndoo anasoma the whole night. Hata kama ako day school, because anajua it's me against the world. You see, it's me against my books. Ni either nilale, ni fail, ama nisome, then I relax later when things are okay. Unaona? Another thing, si ati I'm supporting any side. Hapa sasa napatiana balance. Unaona? Juu labda kuna ule mwenye ako like, amesema hivi, mimi nitaenda boarding. Unaona? You never know, probably inaweza fika place alafu wazazi wako hawana ile uwezo wa kukupeleka. Tuseme ulipita, wazazi wako hawana uwezo wa kukupeleka boarding school. Unaona? You have no choice. Utaenda tu day school yenye atakupeleka. Hii haimaanishi utasoma. This doesn't mean that the teachers in boarding school are different from teachers in day school.
This also doesn't mean the syllabus in boarding school is different from the syllabus in high school. Syllabus ni ile ile, inakuwaga hapa. You see, as a student, hapa na discipline yako na pia vile wewe mwenyewe unajiguide. We usikuwe ile kondoo yenye inafuata kila mtu. Unaona ukiwa solo, these guys can also tell you actually, mimi naongea in ile nini, nitawaambia je? Let me say out of experience. Si kutoka high school juzi. Naongea out of experience. Ukikule mse mwenyewe, we si ile kondoo ya watu wakikimbia intern, unajua vizuri sana there's a certain assignment na uko high school na uko boarding, there's a certain assignment sijamaliza, but watu wanakimbia inter, wewe unakimbia inter. Unajua vizuri sana there's a certain topic sikushika vizuri class, I need to cover this topic. Unaona watu wamedoze, hata mimi nitadoze. Especially night preps. Unapata mtu ameinama hivi amekelea kitabu. I used to do that actually. Na nimewahi shikwa. Nilikuwa naekelea hapa kitabu ama unafungua loko unainama hivi. Nikashikwa, nikadanganyana nilikuwa naomba. But don't do that. Okay, there's a question I want to ask, yeah? You guys are going to tell us your funniest teacher in school. Your funniest teacher in school. Na pia kuhusu walimu wa math, because siku hizi walimu wa math wanaingililiwa sana. So you're going to start by telling us your funniest teacher in school and what makes him or her funny. And pia walimu wenyu wa math wako strict vile inakuaga ama wanakuagaje? Tuanze na nani? Anyone who wants to start? Michael, tuanze na wewe.
My funniest teacher is called Mr. Chris Akungu.
Hello, Mr. Chris Okuku.
She's my teacher of CRE and history. So funny thing about him, she likes to, not she, he. He likes to make fun of people when he's teaching. So unapata unaeleza mwalimu anafundisha, hawezi kuwa ati anafundisha tu the whole topic. Lazima atengeneze joke kiasi ndio watu wa enjoy the lesson. So yani anapenda tu kutengeneza jokes na wasee. Yes.
Okay, Lois, tell us something about your funny teacher. Na pia unaweza mgotea ukisema jina yake you can say hello. Wow.
My funniest teacher, or the funniest teacher in our school, I think it's Miss Devota. Hi, teacher. I like her sense of humor. I like how she teaches. And she also works with the guidance and counseling department, so you can tell that she has to loosen up in order for you to open up to her.
True.
And I really admire her because she's tough when need be, but funny 97% of the time. I really like her. Yeah.
Okay. Shanice.
All right. I don't exactly have a funniest teacher, but maybe I speak about my math teacher. He's actually also my class teacher. He is Mr. Ogoya. And I really admire him. I can say he inspires me a lot because this is a teacher who is very hardworking, I can say. And he's also patient. Being a math teacher, he's very patient and an optimistic man. So sometimes I find myself at the house, I need to sleep, but then I will remember my math teacher. And I remember the effort that he puts in to ensure that we do our best, especially in mathematics, because it is a compulsory subject, mark you, and we have to do our best, and he never spares a dime of his time. So sometimes I feel like sleeping, but I'll just wake up automatically because I've remembered him and I know I need to pass math. As much as he's putting effort, I need to put in more effort. So I thank God for such a wonderful teacher. And I would like to encourage those who are coming to high school that do not develop an attitude for a teacher even before you come to high school. Because people tend to develop an attitude toward math teachers, and I do not know why. And they tend to find difficulty in the subject. Because at times, if at all you'd never like the one heading the subject, then it's so difficult to do well in that particular subject. So as you come to high school, don't put any attitude at the back of your mind concerning any teacher, but be an open-minded person and be ready to accommodate anything good that is given unto you with open arms.
Okay. Yes.
It is too unfortunate that I'm hearing that the funny teacher is a math teacher, because you can't learn mathematics while you're laughing. I think the content can't enter in your head. My funniest teacher is my biology teacher. I think it's Calvin Sodiambo. Shout out to that teacher because There's a certain topic in biology, reproduction in Form 3. That topic is very entertaining. You cannot sleep while you're learning that subject. I think it's very funny in that part. Yes.
Okay. Now we're going to talk about you. Sasa tuache kuongea.
Yes, before we get your topic, let me tell you the reason why people hate maths teachers.
Okay. Okay, it's okay.
So unapata kuna time sema umekula lunch, si ndio? Alafu kuna short break ya 20 minutes hivi. So unapata ndio maths teacher na kitabu anakuja kufundisha a certain subtopic. Ama kuna ile time senye before games mko na free lesson. So unapata maths teacher anakuja free lesson, anafundisha anafundisha na yani akili yako haiko ndio hapo, ndio kwa maana tunachukianga maths teachers. Yeah.
Wow, okay. Before I ask them, nimewambia we're going to talk about you, but before we go to that, we're going to take a short break, but we'll be right back with more and more. So usitoke mitamboni kwa siku maliza tumemaliza show. I'll see you after the short break. Usiende mbali.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Majina yangu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Ninakualika katika crusade yetu ya tarehe 3 Disemba ni Kasarani Stadium.
Maandiko inasema Mungu akisimama milima inatingika. Inasema leo ukitoka hapa leo ulishindwa, utaenda kutikisa.
Nimekuchika ugeni katika crusade yetu ni tarehe 3 Disemba. Leteni wagonjwa, leteni wale wamefungwa, hata wewe ambao uko na miguu na uko na kila kitu, lakini kuna mambo imekulemea, kuja nitakuombea na Mungu atakubariki na Mungu atakupeleka level ingine katika jina la Yesu Kristo. Nitapeana mafuta kwa sababu ninajua kuna watu wamefungwa, lakini kupitia mafuta laana zote na nguvu za giza zinaenda kukatika katika jina la Yesu Kristo. Siku hiyo usiache marafiki zako, usiache watoto wako, usiache nyumba yako, mulete Kasarani. Ni tarehe 3 Disemba, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Barabara zote tarehe 3, kutoka Nyeri, kutoka Murang'a, kutoka Kirinyaga, kutoka Laikipia, kutoka Meru na kila mahali, hata Nakuru na kila kona ya Kenya, ni Kasarani Stadium. Kuja siku hiyo na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Karibuni nyote.
Maisha yamejawa na panda shuka sihaba, lakini Yesu akiwa upande wetu tunapata tumaini.
Baraka kanipa zaidi ya nilivyoomba, amenipa kicheko.
Ndiposa kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi saa 5 hadi saa 7 mchana, runinga ya Mwangaza inakuletea kipindi ukipendacho cha Utukufu.
Joyful Monday, Tasty Tuesday, Wonder Wednesday, Yada Thursday.
Unapokea mkate wa kiroho, nyimbo za Injili za kukutia moyo na kuwafahamu wanamuziki wa nyimbo za Injili na safari zao katika huduma, bila kusahau Utukufu Tiza.
Na mie rubani wako Caro Washiama.
Utukufu Show, manifesting God's glory.
Nikalia, akaniambia, mama, wewe ni mwombezi sana, lakini huyu mtoto hatakufa. Kama si maombi, huyu mtoto angekuwa ameenda.
Umetumia boma langu kuingia katika boma next. Askari yule ameuawa, mimi niko hai, boma langu halijaibiwa.
Na baiskeli nikakuta kamlima, nikafikiria hii nitapanda. Sikujua nikianguka, nilisikia tu sauti ikisema, "Gai, gai ni pastor."
Niona kama amenitusi, lakini aliniambia ukweli. Aliniambia unakaa chokora kwa sababu hauna baba wa kiroho.
Kiatu yangu iliisha pale chini ikabaki shimo. Nilikuwa naenda nikifanya fumbi namna hii.
Tafuta mtu ambaye aliye na neema, mtumishi wa Mungu aliye na neema.
Enda unyenyekee chini yake.
Kwa maana Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yetu.
Viwango nimepita ambavyo havijagharimu nguvu zangu, lakini imekuwa ni neema ya Mungu all along.
Kwa hayo yote, ungana nami Kelvin Kariba kila siku ya Jumanne zinapotimia saa 1 na dakika 45.
Usipitwe na vipindi uvipendavyo katika runinga ya Mwangaza. Unaweza kutufuata na kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, like and share. Ukurasa wetu wa runinga ya Mwangaza, tufuate kupitia Instagram @MwangazaTVKenya, Twitter @MwangazaTV, mtandao wa TikTok @MwangazaTV, YouTube kupitia Mwangaza TV Kenya. Mwangaza TV, tumaini lako.
Oya, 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 uko na fomu ya deck baba.
December lini by the way? Juu December ni refu. Ni lini?
Form ni kujinice ndani ya Christ.
Oh yes, oh yes, tarehe 3 Disemba nakwambia Jesus Winner Ministry, Bishop Edward Mwai, kuna crusade moto noma sana, usikose wewe.
Ni how much?
Weka do kando, entry ni free.
Wa? Entry ni free. As in sare.
Tarehe 3 mwaka huu wa 2023 pale Kasarani Stadium. Kuja.
Kam nyakua baraka yako. We.
Unatamani kuwa dereva shupavu? Bas, ndoto yako sasa inaweza timia. Unachohitaji tu ni uwe na umri wa miaka 18 na zaidi. Chuo cha udereva cha Jewel Institute of Advanced Driving sasa wanakutangazia kuwa kufahamu kuendesha gari kumerahisishwa vilivyo. Ukipata wakufunzi wazuri waliohitimu na wenye uadilifu, utajua kuendesha gari kwa muda mchache mno. Jewel Institute of Advanced Driving wanakufunza udereva wa magari aina yote, magari madogo hadi udereva wa malori. Malipo yao ni nafuu zaidi. Jiandikishe leo na bila shaka hautajuta. Jewel Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
Kampuni ya Kemuma Engineering System ni kampuni tajika ya uuzaji wa bidhaa zote za umeme. Kemuma Engineering System pia wanakuuzia bidhaa na vyombo mbalimbali vya usalama kama vile kamera za CCTV aina tofauti tofauti, battery, inverters na fire extinguishers kati ya zingine kwa bei nafuu. Kemuma Engineering Systems pia wanakuwekea ua la umeme kudumisha usalama na vile vile access control kwenye afisi na biashara. Zaidi ya hayo, wanaweka milango ya remote na huduma zingine nyingi za usalama. Kampuni ya Kemuma Engineering System imekuwa ikitoa huduma kwa wateja kwa zaidi ya miaka 10 nchini na mataifa ya mbali ya Afrika Mashariki na imepokea tuzo kwa huduma bora. Tembelea maduka yetu ya Kemuma Engineering System jijini Nairobi, eneo la Kamae Road kutoka Luthuli Avenue kwenye jumba la Nyandarua House, orofa la pili, room number 204. Pia unaweza kuwatembelea katika tawi la Kema Gaberone Road karibu na mkahawa wa Sagret katika jumba la Pwani Guest House ground floor. Eneo la Kasarani wanapatikana Max Plaza ground floor mkabala na kituo cha polisi cha Kasarani karibu na benki la Family. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Kemuma Engineering System kupitia 0721250846 ama 0712828896. Kemuma Engineering Systems, security at its best. Ukiwa na biashara yako ambayo ungependa imfikie mteja wako vyema na kwa njia sabamba, zungumza nasi kupitia 0758487904 0758487904. Mwangaza TV ni tumaini la biashara yako.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Yes, welcome back guys. And nilikuwa niwaulize swali tukienda break, nimewambia we are talking about them. Now by talking about them, this is what I meant. I was gonna ask your favorite and your weakest subject. Your favorite and your weakest subject. So tuanze na wewe, Shanice.
All right. My favorite subject is chemistry. Yeah, I love chemistry. It's quite a simple subject to learn.
Wait, okay.
Yes, and the secret that I use to actually do well in chemistry, it is to read ahead. Most of the time, actually always, I ensure that I'm one topic ahead of the teacher, so that when the teacher comes to actually explain, I already have an idea. So for you who are coming to high school, chemistry, the backbone is actually in Form 2 work. So if you get lost there, then you're likely to get lost for good.
You're lost forever.
So you pay close attention, especially in Form 2. Not that you should pay less attention to the other classes, but that is where chemistry is. Chemistry is a simple and a fun subject to learn. It only needs concentration. Now, the subject that challenges me is physics. Yes, just I find a bit of a challenge, but I'm working towards it. I've ensured that I've listed down my areas of weakness, and for this holiday, it is waking up physics, sleeping physics, and everything physics, to ensure that next year it won't give me a challenge again. Yes.
Okay, wow. Wait. So unafanya physics and chemistry and bio.
And biology. Yes. I love biology as well. It is one of my favorite subjects.
Wait, so have you already msha choose subjects?
Yes.
Uka choose physics, chemistry, bio.
Yes.
Okay. Yes, Eugene, tell us your favorite and your weakest subjects.
Yes, my favorite subject is physics and biology, just as I said, biology. And I also love physics. I think the myth that people say that internal exams are really tough, that's true. I think we'll wait for NEC exams. Even though physics gives people hard time, I think we shall just cope up. My weakest subject is Kiswahili. Kiswahili gives people some tough time. Kiswahili can tend to know something, but when it comes to exams, you write that thing, it's an X. I think in Fasihi Simulizi, I think that's very challenging.
Wait. Okay, and okay, Kiswahili being your weakest subject, what do you do to improve it?
In Kiswahili, I always read set books. I always stream those channel, those people speaking Kiswahili. I love people who speak Coast. I think I learn more Kiswahili. Yes.
Okay.
Yes.
Lois.
I'm actually offended that you don't like Kiswahili because I feel like Kiswahili is my favorite subject, and now that we were all in the same primary, I think also in the same class at some point, they know that I like Kiswahili, and Kiswahili has stood the test of time for me. But in high school, over time, I've also come to love history. I think my least favorite subject is biology, but not the zoology part of biology, not the animal part, the plant. The plant part, I find it so boring. I always just want to get it over with. I don't like botany, biology, but yeah.
Okay, and what do you do to improve that?
Biology, it's all about being smart in what you do, you know. How you read biology will determine how you will pass biology. It's not like you're placing a bet. So I think for biology, all I just do is read because I know at the end of the 4 years, I'm doing 3 sciences, and biology is on there, so I have to read. Yeah.
Yeah. Okay, Michael.
Yes. So let's start with the weakest subject. My weakest subject is biology. So yeah, it's biology, and my best subject is history, computer, geography, and mathematics.
All of them.
Wow.
Yes.
Just say all of them.
Yes, all of them. But my weakest subject is biology. Yes. So in this holiday, I've just come down, seated myself, talked to myself, read biology, and other subjects so I can balance both of them. Yes.
Okay, guys, mmesikia, there are Many ways or many tricks you can do to improve the subject you're weak in. And before I go to my next segment ambayo tunaitanga Fahamuka, let me nisome comments mbili peke yake alafu tuende Fahamuka, watu wasiseme tulituma message na haukusoma, si ndio? We have Gamtop anasema boarding school is better than day because your concentration will be in studying. False. I'm sorry, but false. Nimesemaje? Ukwe boarding, ukwe high school, your concentration ina nini na discipline goes hand in hand with how disciplined you are. As long as you know what you want by the end of your 4 years, of course hautasema niko boarding so sitasoma ama niko high school ama sitasoma. But thank you very much for contributing. We have Mercy Mercy anasema day school is better than boarding school. I will support the guys because mwenye ako day anakula na anashiba than mwenye ako boarding pia.
Pia sisi tunashiba.
Exactly. Alafu anasema kuwepo boarding school haijasema you read all throughout. Kuna mwenye yuko day and he reads more than boarders. Okay, let's say this, it's a balance. Ni balance. Ukiamua utasoma, wewe ndio utafail. Ukiamua utasoma utapita. Kuna wengi hata wanapitanga wenye wako day kuliko wenye wako boarding school. Nimewambia discipline is number one thing. Then we have Mihona Kenyanez anasema nataka pia kujua time they wake up for the morning preps and their favorite spots, especially Eugene. Okay. Tukirudi after this segment called Fahamuka, Eugene atatuambia, they will all tell us their favorite, sorry, they'll all tell us their favorite spots and what time they wake up. But right now, let us enjoy the segment. Nimewambia I think the holiday spirit ishaingia kwa ulimi yangu. Nangoa, nangoa. Okay, wacha tuingie kwa hii segment ya Fahamuka. We'll be right back.
Leo katika Fahamuka tunazungumzia kuhusu ground clearance. Ground clearance is the distance between the lowest point of a car component and the ground, yaani sehemu ya chini ya gari na lami. Its main function is to maintain the quality and stability of the car. The higher the ground clearance, the safer it is to use. Ground clearance husaidia gari isikwaruzwe chini wakati inapovuka bumps ama mahali si laini. Katika maisha ya kila binadamu na zaidi Mkristo, kuna bumps mingi tunakumbana nazo maishani. Mawimbi yanakuyumbisha hapa na pale, majaribu yanataka kupita na wewe kama kusota, kuheartbreakiwa na mateso kadhaa wa kadha. Lakini swali langu ni je, are you able to overcome the bumps? Unaweza kufaulu kuvuka bila kukwama au kugwaruzwa? Usikubali kukwama. Fahamuka uchangamke.
Okay, we are back, yeah? Na kwa students wangu leo ni guest wangu leo ni students, jamani. Cause guest wangu leo ni students, watatuambia ni nini wameelewa. Hata kama imerun haraka, of course concentration yenyu I'm pretty sure iko very high. So tuambieni ni nini mmelearn. Yoyote anaweza anza. Tell us what you've learned or mmesikia nini kuhusu hiyo Fahamuka.
The higher a car is from the ground, the safer it is to use.
Yep.
The far you are from bad people, the safer you are.
Eish, okay. Anyone else? Anyone else?
I think I'm not that much into cars because I don't know how to drive.
Hey, yo, okay, Eugene. Okay. Shanice. Wacha hata mimi niwaibie siri ya. Shikanisheni na okay. Compare Fahamuka with school. The higher your concentration and discipline, the higher your chances of passing and getting good grades are. Nimewaibia siri, that is one thing you should learn from that. Nimeshikanisha because you guys are students, yeah?
Yes.
So concentration yako ikiwa poa na discipline yako shule kwa vitabu, wachana hii discipline ya tiungi kwa ngori, hata hiyo ni very important. The higher chances of getting good grades na kupita. So before niwaulize anything else, messages zinaendelea kuingia, so I'll just read also 2 3 before niwaulize ile swali yenye na finalize our interview.
Tuko na Masi Ohulo anasema, "I'm proud of you, Michael. You have really, really grown." Unamjua?
Yes.
Okay. Tuko na Mihona Kenyanez anasema, "Eugene is a comedian." I agree. I agree. He's not into cars because he doesn't drive. Because he doesn't drive. Tuko na Judy Nyags anasema, "Shanice, I'm proud of you, girl. My support always." Shanice, unamjua? Okay. Oh, hi, mom. Hi. Tuko na Cindy Akinya anasema, "We are proud of you, Michael and Eugene." Tuko na Githua Koine wa Kamashari anasema, "Bahati Nairobi tuko pamoja. Thank you very much." Tuko na Wawero wa Keyboard anasema, "Naivasha Mirera tuko tuned." Tuko na Judy Kiongo anasema, "Shanice, keep shining." Millicent Kanyeri anasema, "Show iko top, keep the same spirit." Thank you very much. Tuko na Cindy tuned in from Utawala. Tuko na Esther Castro anasema, "Naivasha pamoja sana." Tuko na John Mwas anasema tuned in from Nyandarua. So before tuende kwa nini ya Fahamuka, nilikuwa nimesema mbili tatu, and kuna mwenye alituambia you guys need to tell us your favorite sports in school.
Sports.
If you don't play any, you can say nine.
Okay.
Yeah, your favorite sports. Mtuambie your favorite sports mbio mbio, alafu tuende break ingine, alafu turudi.
So my favorite sport is football and basketball. Yes.
Unachezeanga shuleni?
Yes.
Okay, wow.
I don't play sports. I'm just not into sports. I'm not a sporty person.
Okay.
I watch.
You Shanice?
I watch though.
Though I don't play it, I love watching football.
Okay.
I love playing football. Yes, my school is in a rural area. I think my players are not very supportive. Because when you enter the game, you can find the The boys are they don't have shoes.
corruption.
They're mguu tupu. When they're running at you, they come and tackle you very hard. I think the first game which I entered.
Okay, hiyo story ya players wake kutokuwa supportive tutakuja kusikia tukishatoka break. And as for me, I don't know any sport. I don't play any sport. I don't do anything. I just sit and work. Hebu tuende break alafu tutarudi.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Njooni tuungane tumsifu Mwenyezi Mungu kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 ya jioni hadi mida yake ya saa 6 usiku.
Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu tu.
Mwangaza TV inakuletea wakati wa kipekee wa kumsifu na kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kushirikisha bendi tofauti za kumwabudu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ni kila siku ya Ijumaa, tazama Sifa Night ukiletewa na Carol Washama.
Waliotaka kutuumiza sisi, waliotaka waibike, wao ndio watakaoaibishwa katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naitwa Susan Muthoni, nimeokoka na nampenda Yesu. Niko hapa Ujerumani, mahali panaitwa Meppen, kwa hospitali inaitwa Ludmillenstift.
Niko hapa nafanya nursing Ausbildung. Hii Ausbildung iko na theory and practical part. 11 weeks tuko shuleni na 11 weeks tuko kwenye practicals hapo kwa hospitali. Na hii hospitali iko na partnership na Jewel Professional College, kwamba wewe ukisoma pale ukiweza kufanya hadi B2 uko na nafasi ya kukuja hapa kusomea nursing. Ni kuwahimiza tu wale mna matamanio ya kukuja Ujerumani, mtie bidii katika language, kwa sababu ndio kitu cha muhimu zaidi kuweza kuelewa na kuweza kuji-express. Yeah, tangu niwe hapa nimeona ni pahali pazuri sana. Watu, they are very helpful. They are ready for Germany team has been very helpful. Kwa sababu Germany has a lot of bureaucracies, mambo mingi za documentation ambapo ukiwa mgeni inakuwa a bit challenging, but they've been so helpful. Wametusaidia katika all the documentation that is needed. Na kila time tuko na swali, they are always ready to help. So be diligent with studying the language and then leave the rest to God. Atakushughulika huko kwingine, na ukikuja hapa, I assure you it's a good place, and just have dedication and you're going to make it. Ich bedanke mich ganz herzlich. Ich wünsche euch alles Gute und Gottes Segen. Dankeschön. Ciao.
Usipitwe na vipindi uvipendavyo katika runinga ya Mwangaza. Unaweza kutufuata na kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, like and share. Ukurasa wetu wa runinga ya Mwangaza, tufuate kupitia Instagram @mwangazatvkenya, Twitter @mwangazatv, mtandao wa TikTok @mwangazatv, YouTube kupitia Mwangaza TV Kenya. Mwangaza TV, tumaini lako.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Okay guys, as you can see, kamera yangu imemulika magoody goody, and probably unashindwa hizo manamba zenye wameweka hapo ni nini. We call those divine numbers. Now divine numbers, for those who don't know what divine numbers is, divine numbers is a game or a segment we have on here. And maswali zenye nimeweka leo, nimeweka maswali favorable for our guests. So this is what happens for our guests. This is what happens. I'm gonna reshuffle the numbers. Hizi numbers zenye niko nazo kwa mkono. I'm gonna reshuffle these numbers, nizi place kwa table zikiwa zimeinama. Then I ain't gonna pick the question for you ama nini. Nikishazi reshuffle niziinamishe, the number you pick. Tuseme for example, nikiwa nimeinamisha alafu you pick number 7, question number 7 will appear on that screen over there. And utasoma, ujibu. Ukipata the answers right, you pick your banana. You pick your banana. You pick your banana. Mmeshika? Mmeelewa? Yeah, so guys, nitaweka mic chini, I reshuffle my numbers. Mkionaga tu pole pole, alafu niziplace kwa table pia mtaona nikiziplace. Ndo tuanze our game. Ready? Comprende? Comprende. Okay. So, let me place my numbers. Hata mimi mwenyewe sijui ni namba gani imeinama. I don't know. Hiyo umeona?
Okay, and this game has no rules. You can, unaona ukiwa hapo, you can pick the farthest number yenye iko pale, hakuna mtu anakuuliza. You can pick any green stuff. Should I call it a stuff? Unaweza chukua kadi yoyote unaona hapa. Hakuna mtu amekwambia ati chukua hii, na hakuna mtu anakwambia yenye utachukua. Should we start? Are you ready?
Yeah, very ready.
You ready?
Yes.
Okay, hii ni kaa chemsha bongo. Inaitwa chemsha ubongo. Inaitwa hivyo?
Chemsha bongo.
Chemsha bongo. Jamani. Okay, so we're going to start the game. You ready?
Yeah.
Ready.
Okay, so tuanze na Mike. Tuanze na wewe. Pick a number. Then utatumia mic, utatuambia what number it is.
My number, it's number 5.
Question number 5.
Yes.
So director, question number 5, utaangalia ile screen iko pale, question number 5 will appear, utaisoma, then you tell us the answer. If he doesn't know the answer, yoyote mwenye anajua answer anaweza jibu.
Sawa.
Alafu ndizi.
Alafu akipata anachukua ndizi.
Oh, kama ameshindwa.
Akishindwa mwenye atajibu anachukua ndizi. Okay? So director, question number 5. Director, question number 5.
What is the largest desert in the world? Hey. Ah. Hey. Hey. Question is tricky. Not Sahara Desert.
Hey, wewe guess tu answer yenye uko nayo. Tuambie answer yenye uko nayo.
We sioni, sipati. Huh? Sidhani.
Oh, tuambie.
Sahara Desert.
Are you sure?
80%.
Okay.
Sahara Desert.
Sahara Desert.
Yes.
Is that your final answer?
Yes.
So tufanye hivi, before nirushie mtu yoyote, chukueni kadi tatu tatu kwanza. Umebakisha mbili, chukua kwanza mbili. Chukua tatu. Chukua tatu. Umechukua tatu? Okay, anyone who knows the answer to question number 5? Anyone who knows?
Sahara Desert.
Are you sure?
Maybe.
Maybe. Okay, before director tuweke pale na pale the answer, kadi zenye mko nazo, I'm pretty sure they range from the smallest number to the largest number.
Yeah.
Pangeni in that order. Hizo kadi mko nazo, pangeni in that order from the smallest to the largest. Mmepanga from the smallest to the largest?
Yeah.
Are you ready? Director, tuonyeshe the answer to question number 5 before we continue. Okay. Nitawaambia jibu before tumalize, sawa?
Sure.
Haijanini hapa. Let's go to, tuendelee na, tuende kwa huyu. The question yako ni number?
Divine number 7.
Divine number 7. Director, question number 7.
Which currency is used in Japan? That's yen.
Yen.
Yeah.
Okay, are you sure about your answer?
Yeah.
Okay, direct answer ni gani? Yen. Okay. You can pick. Chukua ndizi. Chukua ndizi. Ukimaliza na hiyo kadi tutaiekelea right here.
Okay.
Shanice, next to you, question number?
Divine number 12.
Director?
Which country is home to the largest mountain in the world, Mount Everest? Brazil.
Sorry?
Brazil.
Brazil. Is that your final answer?
Yes.
Anyone else mwenye akona hapana, hiyo kwa hiyo.
China.
Are you sure? Mwingine? Anyone else? Okay, director. Acha tuone answer ni gani. It's Nepal. It's Nepal. Okay, twende kwa, ukimaliza na hiyo swali nipe hiyo. Twende kwa Eugene. Twende kwa Eugene.
Number 3.
Number 3, question number 3. Okay, director.
Which element has the chemical symbol of AU?
Yes.
Gold.
Gold.
Yes.
Anyone else?
No.
Okay, director, answer ni gani hiyo?
Yeah.
Yeah, chukua ndizi. Chukua ndizi. Okay, let's go back to Michael. Michael, next question.
Divine number 9. Divine number 9.
Director, divine number 9.
What is the world's largest religion? Islamic.
Are you sure?
80%.
Okay, anyone else?
Christianity.
Okay. Direct answer ni ndo gani? Yes, Shanice. Chukua ndizi, chukua ndizi, chukua ndizi. Twende kwa Lois.
Divine number 40.
Divine number 40. Question number 40.
Who is the first president of the United States? Who was the first president? I'm guessing Abraham Lincoln.
Okay. Anyone else?
George Washington.
Oh. Director, acha tuone answer. Acha tuone answer. Okay. Hey, Shanice, okay. Chukua banana, chukua banana. Okay. To you, Shanice, hiyo. Okay. Question number?
Divine number 24.
Okay, director, divine number 24.
Which sense do dogs use most than humans? The sense of smell.
Okay, anyone else or something to add?
Sense of hearing.
Sawa. Director, acha tuone. Hey, sawa, Shanice, enjoy your banana. Eugene, to you. Question number?
Number 8.
Question number 8, director.
What is the most world's
populated city?
I think Cairo.
Anyone else with an answer? Anyone else with an answer?
I think Cairo.
Amesema Cairo, Cairo, Cairo. Anyone else with a different answer?
Mumbai, India.
Mumbai, India. Okay, director, acha tuone answer. It's Tokyo, Japan. It's Tokyo, it's Tokyo, it's Tokyo. Ah, okay. Tunaenda kwa nani? To you, Michael, si ndio?
Yes.
To Michael.
Divine number 50.
Divine number 50.
What is the smallest continent in size?
Yeah. What is the smallest continent in size?
Africa.
Tuanze hapa. If you have an answer, tuambie whatever answer you.
New Zealand.
New Zealand.
Australia.
Australia. Yes.
New Zealand.
New Zealand. Okay, tuone nani amepata. Shanice amesema Australia. Shanice, enjoy the banana. Ah, hey. What? Okay. Okay, Lois.
Divine number 70.
Question number 70. Okay, ndo upate time ya kufikiria, wacha nikusomee, si ndo?
Yeah.
Okay, which animal is known for camouflage and changing of color?
Chameleon.
Okay. Anyone else with a different answer? Kuna mwenye anataka kubadilisha answer ya Lois? Hakuna? Director, wacha tuone nini? Tuone answer. Yes, chameleon. Okay. Lois?
Okay, Shanice, tumefika kwako.
Divine number 30.
Divine number 30. Let me see the question. What is the hardest rock? What is the hardest rock?
Diamond.
Diamond. Anyone else who wants to change an answer? Mtu yote mwenye anataka kunini swali? Kupeana answer? Hakuna? Okay, director, wacha tuone jibu ni gani? Diamond. Shanice? Ndio hiyo. Enjoy your banana. Hey, jamani. Hey, hey. Okay, Eugene, we are back to you.
100.
Question number 100. Question number 100. Which animal is known to never forget? Which animal is known to never forget?
Pass for me.
Person.
Elephant.
Okay, elephant for Lois. Anyone else?
I feel it's a dog.
A dog for Shanice.
Cat.
Cat for Michael. Director, wacha tuone nani amepata. Okay, elephant. Enjoy the banana.
Thank
So nimebaki na banana moja hapa. Sawa.
What of the first question?
Kwa hii banana moja, I'll choose.
What of the first question?
The first question was
Yes.
The largest desert.
the largest desert. Hakusema jibu.
Nilisema Sahara.
Ulisema Sahara, si ndio?
Yes.
Jibu ni Sahara. Okay. Jesus Christ. Okay, sawa sawa. So I have niko na maswali tatu hapa zimebaki. Na kwa hizi maswali tatu I'll only nitachukua tu moja randomly, alafu niwaulize mwenye atajibu hiyo swali. Sawa. Sawa.
So
Actually nitasema zote tatu, si ndio?
So,
Tuanze na question number 1000. Question number 1000. Question number 1000, director. How many days can the body go without water? How many days can the body go without water?
3 days.
3 days. Anyone else with an answer?
21 days.
21 days for Lois, 3 days for Shanice,
1 week.
1 week for Eugene, 5 days for Michael.
5.
I'll go with 3 days too. Wacha tuone answer ni gani. 3 days.
Whoa.
Okay. Yeah, it's 3 days. Your body can go without water for 3 days. Lakini usijaribu. It's good to stay hydrated. We'll go to question number 1. Question number 1, director. Ilikuwa Sahara. Okay, sorry. Tuende kwa question number 10. Let's go to divine question number 10, which is the last question for today. What is the world's most populated country?
Tokyo.
No? Tokyo was world's most populated city.
Sorry, can't.
This one is country.
China.
Country.
China.
China. China for Shanice.
China for me too.
China for Lois too.
India.
India for Eugene.
Likewise.
Likewise for Michael. By likewise, we mean China, yeah? Yeah.
Yes, China.
By likewise, we mean China. Usishindwe likewise ni country gani. Director, acha tuone number, tuone answer, sorry.
China.
Yeah, the answer is China. Tungekuwa na mandizi zingine extra mngekula. But yeah, that marks the end of our segment ya inaitwa nini? The end of our segment ya Divine Numbers. And as you can see, you already know who the winner is. Winner ni girl child. Winner ni girl child. Okay, so tumefika ile place yenye you get a chance to give your parting shot and say hi to whoever you want to say hi to. But before you say hi to whoever you want to say hi to, parting shot yetu ya leo tunataka utuambie, we want you to say something as a high school student. Say something to another high school student mwenye anakuona huko nje.
And also to this class 8 student mwenye anaelekea high school. Let's start with you, Michael. Ile ndo kamera yako.
Okay. So the thing I'll tell from class 8 is to be get focused, be obedient, be disciplined. So that's all. Yeah.
That's all. Okay. Lois?
I think to my fellow high school students, what I'll tell you right now is let's keep pushing. At the end of it all, let's make it all worth it. And for those who are about to join high school, the last batch of 844 students, just come with your all and give it your all from the start to the end. Yeah.
Wow, thank you very much. Shanice?
All right, my parting shot is to my fellow high school students, this is an academic journey, which is never an easy one, and only few who manage to stand the test of time emerge as victorious. Keep on moving. The journey is a tiresome and a very weary journey, but by the grace of God, we'll make it. Keep discipline, because without discipline, you can succeed academically, but we say that everything that we do now, we set our eye towards the future. So you might excel in your academics now, then fail to have discipline. Then when you go out in the future life, you fail to cope as a member of the society. So the main goal of high school is not just to come out with good result, good academic result, no. But it is also to come out as a reputable member, suit to fit in today's society. Not that you'll go out and people will wonder where you came from. So I do wish you all the best, even as we continue to move together in this life journey. To the class 8 students who have just received their KCPE result, I would like to encourage them. Primary school is now a bygone, and you now have something to focus, which is high school. And don't let whatever you scored in your KCPE to bar you from scoring higher in your KCSE. 2 years ago, we bore witness, after the KCSE result came out, there is a student who stood out, having scored a 200 at the KCPE level, then managed to score an A- at the KCSE level. So there is hope. There is no result that cannot qualify you to join high school. And don't forget what you did in primary. No, learn from the mistake that you made that made you not to score a better grade. And at the same time, do not demoralize yourself in such a way that when you go to high school, you'll have a low self-esteem and you'll not be able to move to the great height that you deserve to move. Again, when you join high school, know who you are. Self-awareness is a key thing in high school. So that you don't, as I said when I began, you'll meet people from all walks of life, different people from different backgrounds, and people have different characters. Now, do not let the different characters corrupt your good character, but accept everything that is good and shun away from anything that is not going to add value to your life. Time management is also a key thing when you go to high school. Make sure that you have a timetable to guide you in your academic studies and also a plan along with it. Above all, the things that will make you to shun away from unnecessary distractions, have a vision and look forward to achieving whatever your vision is. Thank you.
Okay, director wangu ameniambia there was a technical hitch with microphone yenye Lois anatumia and ningeomba urudie.
Okay.
Okay.
So, as I had said earlier, to the primary school students who are about to join high school, just come prepared. It's never that easy, and at the same time, simultaneously, it's never that hard. So, I think all you need in high school is just God. It's you and God against the world. It's you and your determination. It's you and your discipline. And to my fellow high school students, let's keep pushing. Let's keep the fire burning. And at the end of it all, let's make it worth it. Yeah.
Okay, thank you very much. Let's go to Eugene. Give us a parting shot.
My fellow Shalina has exhausted everything. What I'd like to emphasize on is that to the class 8 candidates, I think you should not. I think you should not be. Sorry.
To my fellow class 8, to the KCPE candidates, I think you should not feel offended. You should not be discriminated with your results which you have get. I think when you join high school life, you start a new life. You forget about primary things. That's what I can add on. Thank you.
Wow, thank you very much. I hope fellow high schoolers na pia wenye wamemaliza class 8 mmesikia word, let me call them words of
advice.
Yeah, words of advice, yeah. I hope mmesikia hiyo. And before tufunge hii show, to introduce before ni introduce the next segment yenye itatufungia show, wacha nisome mbili tatu zenye zimeingia. Mihona Kenya Nice anasema, "Shanice Makena, you're a genius." Kuna Miona pia anasema, "Aki boy child." Miona boy child amevaa nini? Kuna Samuel Kigamba Mwene Ngarariga, we anasema, "Ngarariga Limuru Mercy ndani." Okay, thank you very much. Elfa Panto anasema, "I'm proud of all because of their confidence." Tuko na Malea Zamis amesema, "My sister, I love you sana LoiceWambui Zamis hapa loves you." Tuko na Consolata Were anasema, "Mko sawa sana." Kuna mwingine hapa anasema, "I'm very proud of all of you. Thank you very much. God bless you." Tuko na mwingine hapa. Okay, sorry. Yes, kuna mwingine hapa anasema, "I'm watching from Utawala. Thank you very much. God bless you." Aha. Yes, wacha nisome hizo. Kwa mwenye ametuma message yake, thank you very much. I don't really take it for granted. Hata kama hujatuma, for the silent listeners, thank you very much. God bless you. And this marks the end of our show as we introduce the new segment, which is Celebrate Me Now. But before that, I'd love take this opportunity msalime mwenye mnataka kusalimia, alafu ndo tufunge. Let's start with you, Michael. Unaweza salimia anyone you want to say hi to.
So first, I'll greet my parents at home and my dad and all my relatives. Yes, and my friends.
Okay. Yes, Lois?
I'd like to greet my family, but especially my brother, because right now he's awake where he is watching me, and that's truly held dear to my heart. And I would like to say hi to the church, and I'm grateful that you guys gave us this opportunity to talk here today. Yeah.
You're welcome. Shanice?
I would like to pass my regards to all my family and friends who have given me support even to where I've come today, and also to give a thanks to Mwangaza TV for this grand opportunity to come here today.
Wow, thank you. Yes.
Shout out to Mwangaza fans, my brother Nate and my family.
Eugene?
Shout out to you.
Okay, thank you very much, guys. Wenye mmesalimiwa, I hope mmesalimika. And it being the 1st of December 2023, I wish God awaweke place pazuri. As in God, I pray God keeps you safe wherever you're watching us from. And this marks the end of our show. Nataka tufunge sahi and to introduce our segment inaitangwa Celebrate Me Now. And today we're celebrating our one and only Carol Washiama. Yeah, she's one of us. Yeye ndo tuna celebrate. But before that, what else should I say? Yeah, with all that, yeah. Unajua siku hizi everything ni social media. Labda kuna mwenye anataka kujua, wako TikTok ama wako IG ama wako wapi, wako wapi, wako wapi, wako wapi. If uko na TikTok unaweza sema TikTok account yako, you never know. You never know, you never know.
Okay, my G account is _drada_janta.
Huh? Underscore Drada
Drada underscore Jantam. Jantam.
Janta.
Yes.
Okay.
My number 07 02 06 9687.
Hey. Okay. Yeah, any social media platform?
Maybe on Instagram, xx.wamboi and 5 eyes Wamboi. Yeah.
Okay. Yes, Shanice. Shanice atumiange social media. Eugene?
You guys, you should go and follow me on TikTok. I'm a dancer. It's Utawalan Cloud. Yes, thank you.
Ati.
I'm a dancer.
You, jina gani? Jina.
Utawalan Cloud.
Utawalan Cloud.
Utawalan Cloud. Okay, mmesikia the social media handles. That marks the end of our show today. Thank you very much for whoever has joined us. We don't take it for granted. God bless kabisa, kabisa, kabisa. I'll see you again next Friday, same place, same time. Labda si mimi nitakuwa hapa, labda ni Mihona Kenya Nice. But thank you very much for your support. Yes, thank you very much for everything. I've been your host, Maggie Kamau, and tumalize na, before tumalize na the grace, Jesus. Before tumalize na the grace, let me officially Introduce our segment. I need to Celebrate Me Now yenye itakuja tukishamaliza maombi yetu. But before that, there's something I don't want to forget. On the 3rd of December 2023, the day after tomorrow, kuna crusade Kasarani. Make sure umejifikisha. Kuja anza Christmas yako vizuri vizuri vizuri. And without further ado, to end, may the grace. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen and amen. And guys, till next Friday, same place, same time. But right now, enjoy Celebrate Me Now. Adios.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Majina yangu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Ninakualika katika crusade yetu ya tarehe 3 Disemba, ni Kasarani Stadium.
Maandiko inasema Mungu akisimama milima inatingika. Inasema leo ukitoka hapa ile ulishindwa utaenda kutikisa.
Nimekuchika ugeni katika crusade yetu ni tarehe 3 Disemba. Leteni wagonjwa, leteni wale wamefungwa, hata wewe ambao uko na miguu na uko na kila kitu, lakini kuna mambo imekulemea, kuja nitakuombea na Mungu atakubariki na Mungu atakupeleka level ingine katika jina la Yesu Kristo. Nitapeana mafuta kwa sababu ninajua kuna watu wamefungwa, lakini kupitia mafuta laana zote na nguvu za giza zinaenda kukatika katika jina la Yesu Kristo. Siku hiyo usiache marafiki zako, usiache watoto wako, usiache mimba yako, mulete Kasarani. Ni tarehe 3 Disemba, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Barabara zote tarehe 3, kutoka Nyeri, kutoka Murang'a, kutoka Kirinyaga, kutoka Laikipia, kutoka Meru na kila mahali, hata Nakuru na kila kona ya Kenya, ni Kasarani Stadium. Kuja siku hiyo na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Karibuni nyote.
You know what, ladies? Tonight is our night.
Every time you mention entertainment, we top it with inspiring.
Thank you.
There's no talking at the table.
Doesn't seem natural.
And educative movies, restoring your hope.
My faith, Dad, is still in there. I believe your love for the Lord is still right there in your heart. I believe that, son.
And also bringing you joy at the comfort of your homes.
What do you wish for, old boy?
Don't tell him.
Only on Mwangaza TV. Kids are special, and our work at Mwangaza TV is to make them feel special with Christian animations, entertaining programs, all at one place. Mwangaza TV.
Unatafuta vyombo vya muziki? Naam, usitafute tena. Smart Search Limited ni suluhu lako. Tuna vyombo vya muziki aina zote: power mixers, speaker cables, microphone cables, amplifiers, drum sets, condenser microphones, speakers, keyboards, microphones aina zote, guitars na accessories zingine nyingi. Kwa habari zaidi tupigie simu kupitia 0720 046 100 au 0739 046 100. Smart Search Limited, your trusted sound partner.
Ukiwa na biashara yako ambayo ungependa imfikie mteja wako vyema na kwa njia sambamba, zungumza nasi kupitia 0758487904, 0758487904. Mwangaza TV ni tumaini la biashara yako.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Oh yes, mtazamaji wa Life Garage, na leo imefika ama sasa hivi imefika ile segment moto, segment sweet, segment the best, I'm telling you, whereby we celebrate people wakiwa alive. Yani na kucelebrate ukiwa alive, because ukiona umekuja kwa Life Garage na kucelebrate, celebrate me now, unajua wewe you are doing some substantial work na Kenya imeona. Kwa hivyo leo tuko na one of the biggest TV presenters in the 254. I'm telling you, this lady is beautiful with brains, na pia ako pale anafanya kazi ambayo imetambulika mpaka na rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo nataka tukaweze kuenda tuone this great lady wa tuone yeye anafanya kazi gani, anaitwa nani na anafanya wapi. Kuja tuende tuone huyu msichana. Twende kazi. Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani, unafanya kazi wapi kwanza, by the way?
Naitwa Caro Wanjiku Mwangi. Nafanya kazi Kiheo TV. I'm a news anchor and a show host, show ya asubuhi. Yes.
Unajua, ambia tu watu kweli wewe ndio mdosi wa Kiheo TV.
Mi ndio head of Kiheo TV. Yes.
Congratulations.
Thank you.
When I grow up pia mimi nitakuwa nikuwe head.
Hata mimi nilikuwa nataka hivyo.
Unajua sasa nimekuwa chest for long. Karibu sana.
Asante.
Ukiona umekuja kwa Life Garage kucelebratiwa, celebrate me now. Unajua umefanya kazi kali sana.
Asante, nashukuru.
Sasa mafans wako unajua watakuwatch na wanataka kujua Caro alizaliwa wapi, anatoka wapi, ni nini anapenda, ni nini hapendi. Kwa hivyo ulizaliwa, tell us the date, the month and not the year.
I was born on 8th of March.
Na mimi I was born on 8th of April.
Mungu mbele.
Ehe, wapi?
Thika.
Thika level 6.
Level 5.
Oh. Aha. How many siblings do you have?
I have two.
Wataje wanakuona wasikie utamu.
Gloria Washiama and Blessings Washiama. Yes.
Hao wako ng'ambo ama wako huko ama wanasoma?
Wako huku Kenya, wako pande za Juja. Yes.
Wanasoma ama?
Moja ako JKUAT University, Jomo Kenyatta University, huyo mwingine ako shule iko Juja. Yes. St. James. Yes.
St?
St. James.
Aha. Primary ulienda shule gani?
Heights Academy.
At what?
Heights Academy.
Viwango. Ama Heights gani?
Heights. Yes, that Heights.
Hiyo viwango.
Yeah.
Oh,
Heights Academy. Iko Thika bado.
Oh, kwa hivyo wewe ni Thika mko hapa.
Mimi na Thika hivi.
Aha, seko?
Kibutha Girls High School iko pande za Murang'a, Kangema. Yes.
Kwa hivyo ukiwa primo, subject ilikuwa sweet kabisa ilikuwa gani? Ile subject ulikuwa unapenda kabisa primo?
CRE.
Ah, CRE. Ama nikuite Pastor Caro.
Yeah, Apostle.
Apostle. Utahubiri saa hii. Garage ni kusema na kutenda.
CRE na Kizungu.
Hey! Wow. Kwa hivyo mambo ya tenses, ma vowels.
Yeah, pronunciation.
Pronunciation.
Yes.
Welcome to the pronunciation.
Yeah.
Aha. High school, your favorite?
Still CRE and geography.
Oh. Kwa hivyo wewe mambo na map work, rocks.
Yes, rocks, soils, hizo zote.
Wewe na agriculture.
But kidogo pia computer studies. Yes.
Tuseme the least favorite subject ilikuwa gani?
Least chemistry.
Ile yenye. Wewe hujui kuchanganya changanya?
Moles.
Moles.
Can never be me.
Moles zenye unajua ni zile za kukula plants.
Yo, hizo. Yeah.
Ehe, ukaenda kampo gani ama kole gani?
Africa Nazarene University. Yes, iko pande ya Rongai. Yes.
Diaspora.
Hiyo ni
Ukapanda ndege mpaka Rongai.
Rongai, massive.
Ukasomea nini huko?
Journalism and mass communication, but nilianza kusoma public relations. Yes.
That is what you did in your bachelor's?
Yes.
So tuseme Karo, masomo iliishia hapa ama hauna ndoto ya kuendelea?
Mungu mbele. Tunaendelea. Tunaendelea. Yes.
How would your first experience kwa TV ilikuwa lini na ilikuwaje?
It was October 26th. Yes, 2020. Yes, and it was very bad. Haikuwa mzuri hivyo, nililia. But I felt sikufanya vizuri.
Ulilia juu ya ama ulichunwa?
I was shaking. The experience was, nilikuwa naogopa. You see the tension and all that. But with venye tu unaendelea, you continue perfecting. Yeah. And here we are.
Ulijipataje hapa Kiheo by the way?
It's a long story.
A long story.
But tuseme ni Mungu.
Ni God.
Kuwa hapa Kiheo is God. Yes.
How do you feel being a young leader? You are young and you are already a leader, unaongoza wakubwa huku kabisa. How do you feel? How is the feeling? How is the experience?
It's good. It's not easy, but Mungu anatusaidia kila wakati. Kuongoza, it needs a lot of wisdom, patience, good communication. Yeah, so si rahisi, lakini Mungu anatusaidia kila wakati. Yeah.
Wow, that's so beautiful. Now Kiheo ambia watu Kiheo maybe inapatikana wapi, inashikia wapi, ndio watazamaji pia wa Life Garage pia wakakuwa na watch Kiheo.
Yeah. So Kiheo TV is a vernacular TV station. Tuna air ama tunatangaza kwa lugha ya Kikuyu, and we are on Signet. Anytime unaweza taka kutupata, you can find us on Signet. We also on Facebook Live. Tuna air all our programs on Facebook Live, on YouTube Kiheo TV, TikTok Kiheo TV. We have very good programs za watoto. We are a Christian station, so anytime unaweza penda kuwatch TV yako na watoto wako na familia yako in vernacular, in a lugha ya mama ya Kikuyu, you can tune in to Kiheo TV. Tunasemanga sisi we are the source of being accepted. Kihumo kia witikiriku.
Kigumo?
Kihumo. Kihumo is the source.
Kihumo tia kia?
Kia witikiriku.
Kihumo kia kia.
Wachana nayo.
Nimewashana.
Wachana nayo.
So umesema program zako ya kwanza umesema ni ya asubuhi inaitwa?
Gũgĩthererũka.
Hiyo mnafanya nini hapo with
Gũgĩthererũka is a morning show, breakfast show. We tend to discuss various topics that affect our viewers in very different perspectives. We have different guests that we invite on board. Tunaongelea interesting topics, and also we get to inform people what is going on in the country. Sikwangi peke yangu, I have my colleague Francis Wairura. We do the show together.
Huyu wa Kiswahili?
Eh?
Huyu wa anakuanga na Chebukati style ya kunyoa.
Huyo baba huyo ni baba yetu.
Oh.
Huyo ndo baba yetu.
Wairura.
Wairura.
Wow.
Yes.
Ehe, so tukimalizia tu, alafu hiyo show ingine umesema inaitwaje?
Gani hiyo?
Umesema yuko na ya asubuhi na News.
Nakwanga na news. News sasa, yeah.
Oh, so wewe ukiwa serious unasoma news kabisa?
Vizuri sana.
Thank you very much. Now, kuna there's a beautiful lady watching there. Ako high school, ako primary, ako wherever they are. They would like to also be like you wherever you are. What would be that one word ungemwambia?
Never give up. The journey is not easy. Mali unaanza si kumaanisha you'll stay there. Every day it's a learning process and you can get there. Believe in yourself. If you have a good support system, get it going. Si rahisi, but you can get it. As long as uko na Mungu and you have people who've got you. Personally, I had people who believed in me, hata kama mimi mwenyewe sikuwa najiamini. So put God first. Everything you do, eka Mungu, Mungu mbele. I love saying that. Mungu mbele in everything that you do. Pray, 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 pray and work hard. Utafika tu. Yes.
Ya mwisho kabisa. We, naona vidole zako haziko engaged. Uko single, umeenda ama
Ibe.
Ati?
Bado, bado.
Oh, mmesikia? Sasa okay, chali mwenye huwezi date anakaaje?
Chali mwenye siwezi date. Chali mwenye siwezi date ni mtu hajaokoka. Na mtu kulewalewa, I can't do that.
Lakini mwenye analewa tu kidogo, si ati analewa sana, kidogo tu.
Mungu, hapana, we don't compromise.
Ah.
It is that simple. Kama hujui Mungu, never.
Okay. Ah, na mwenye unaweza date?
Mwenye naweza date, kwanza akuwe na uhusiano mzuri na Mungu. Hiyo ingine tutaongea. Yes.
Hata kama ni mfupi, kama ni hiyo haina shida. Na ako na pesa na ni mfupi.
We can consider.
Kwa hivyo wanaume wafupi maze, by them usife moyo, there is hope.
There is
So long as uko na Christ na uko na kakiru.
Hata mimi si mrefu anyway. Tunaweza jua, tunaweza ongea.
Oh, unaweza ongea. So at least wakuwe na hope.
Wakuwe tuna hope. Na ajue Mungu.
Wow.
And si kujua Mungu pekee, have a relationship with God. No, there's a difference.
Oh, kumjua
Yes. Kuna kujua Mungu na kuna kuwa na uhusiano na Mungu.
Wa karibu.
There's a difference.
Wow.
Yes.
Thank you.
Asante.
Naitwa Francis Wairura, mimi ni mtangazaji. Zaidi ya haya yote, mimi ni mhariri hapa Mwangaza TV, Kiheo TV, Mwangaza wa Neno FM. Na kwanza kabisa, wakati ambapo tunapo celebrate Wanjiku Mwangi, kwanza kabisa nasema ni msichana ambaye kusema kweli tumekuwa tukifanya kazi naye, na wakati ambapo nilipoanza kazi ya utangazaji miaka mingi iliyopita, nimefanya na watu wengi sana, wengi wamekuwa kiko-host, na sasa vile ambavyo tumekuwa tukifanya naye breakfast show asubuhi ndani ya Kiheo TV kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3. Yani ni mtu ambaye ni mtu energetic, ni mtu ambaye kusema ukweli ana ile ambayo tunasema ile tajriba ama experience kuhusiana na mambo na utangazaji. Wakati wote anafika kwa wakati, ikiwa ni wakati wa saa 1 zile taarifa, ikiwa ni taarifa za saa 7, yani yeye tu ako tu ange tu kabisa. Yani ile ambayo tunasema kwamba yani news inamuingia tu vizuri tu, inamtoka tu vizuri tu. Yani ni msichana ambaye kusema kweli mtangazaji ambaye ni mahiri, amebobea, kazi yake anaifanya kwa ile ambayo tunasema kwamba ni kwa ustadi kabisa. Na kama vile ambavyo nimetanguliza kusema, tunafanya kazi pamoja, ikifika ni maswala na uongozi, yani yuko pale tu, unapata kwamba yani yeye anajielewa, yani anajielezea tu, na huwa tunasema kwamba kizuri chajiuza. Wanjiku wa Mwangi, sijui niseme nini, yani mtu ako sawa tu, msichana kichune chune tu, amesimama tu vizuri, eh?
Kwa majina anaitwa Margaret Wangari Kimani na mimi ni mwanahabari katika runinga ya Kiheo, na mahali hapa huwa tunakupeperushia habari zetu ama news kwa lugha ya Kikuyu. Tunaongea kuhusu Caroline Wanjiku Mwangi na ambaye ni mmoja wetu ambaye tunafanya naye kazi. Zaidi ya yote, yeye ndiye head of TV, Kiheo TV. She's a good girl, naweza sema ya kwamba ni msichana ambaye ni mzuri. When it comes to work, tuseme kabisa kabisa ni no nonsense. Lakini kwa haya mambo mengine unaweza cheza na yeye, unaweza joke na yeye, mnaweza party na yeye, lakini ikifika kwa kazi ako serious na kazi, na kwa hakika amekuwa akituongoza vizuri. Mimi katika Kiheo TV mimi ni head of news, kwa hivyo Caroline Wanjiku Mwangi ako juu yangu, kwa hivyo kwa mawaidha mimi pia huwa naenda kwake, na kwa hakika huwa anashughulika vilivyo. Ni msichana ambaye anafanya kazi kwa kujitolea katika kipindi chake ambacho anafanya. Wakati ambapo tunahitaji usaidizi hapa na pale huwa anatusaidia, na pia huwa tunashirikiana kwa mambo mengi hapa kwenye Kiheo TV.
Aha. Leo tunasherehekea mtangazaji wetu Caroline Wanjiku, na venye nimefanya nimetumia lugha ya ishara. So Caro, all the best. God bless you. Keep shining. One word I would say about Caro is that she's a good mentor, she's a good lady, and she's so beautiful. Since I came to Kiheo TV, she has been my good mentor. She has amenionyesha mambo mengi sana, so na I really celebrate Caro today. So congratulations, Caro. My name is Joshua Washuli. Sign name. Thank you.
Hi guys, naitwa Yvonne, Mrs. Kamande. I'm here to celebrate Caro. I work in Mwangaza TV as well as Kiheo TV.
One thing that hawajasema, Caro doesn't like stupidity. I'll say like hapendi ujinga. And most of all, I'll also add on the positive side, she's a God-fearing girl and a very strong woman. And I'm proud to celebrate her today. And as well as Gang Gang, partner in crimes, good crimes. So I thank God for that. I wish you all the best. Gang Gang for life. We love you. Bye. Nakulombo Tov. Adios.
Naitwa Caro Wanjiku Mwangi, news anchor, Kiheo TV. Celebrate me now, Life Garage with Mihona Kenyanized.